Pauti Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu. Fahamu aina 4 za utumwa zinazowasumbua wengi. Mwandishi ni Joel Nanauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Unapofikiria kuwa miongoni mwa watu waliofanikiwa katika eneo fulani, iwe kiuchumi, kijamii, kisanaa, kitaaluma au kisiasa, lazima uishi maisha ambayo kila siku unakuwa. Kukua kwa maana ya kuwa tofauti na hali ya kimaisha uliokuwa nayo jana. Usiwe mtu yule yule kila siku. Kudumaa katika maisha ni ugonjwa unaowakabili watu wengi sana na unazuia watu wengi kuwa watu wakubwa katika jamii. Kudumaa kimaisha ni kuwa mtu yule yule kila kunapokucha. Kuwa mtu yule yule ni kufikiri vile vile kila siku, ni kutenda mambo kwa maarifa yale yale ya wakati wote, ni kuishi kwa tabia zako zile zile bila kujitathmini na kujifanyia mabadiliko, ni kuridhika na hatua ndogo ya kimaisha na kutojishughulisha kupiga hatua zaidi. Huu ndio udumavu. Kuwa mtu yule yule kifikra, kimaneno, kimatendo, kimwenendo na hata kiimani, huku ukiota ndoto kwamba siku moja utafanikiwa. Kwa hiyo ni kufikiri kama ulivyokuwa ukifikiri miaka iliyopita na kutenda mambo yale yale kwa namna ile ile bila kujali mabadiliko ya nyakati na hali. Kadhalika ni kuridhika na mafanikio uliyopata kiasi cha kutojishughulisha na kutafuta kufanya kitu tofauti na ulichofanya. Maisha yako yanatakiwa kubadilika kila siku. Kila siku kufikiri tofauti na ulivyokuwa unafikiri jana. Kila siku uwe na hali na hamasa zaidi ya jana. Kila siku uwe mtu mpya kwa kiwango fulani. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili kujiongezea thamani na kukua. Kuna watu wengi sana wanasumbuliwa na utumwa unaowanyima kukua na kufikia kilele cha mafanikio au uhuru wa kipesa. Kuna aina 4 za utumwa zinazowasumbua watu wengi katika maisha yao kama zifuatazo. Aina ya kwanza, kuna ambao wana utumwa kutaka kukubaliwa na kila mtu katika level ambayo bado hawajaifikia. Watu wa namna hii wanateseka kufanya mambo yaliyo juu ya uwezo wao na mengine ambayo hawayaamini kabisa, ili mradi tu wawakubali watu wengine. Wanafanya hadi mambo ya kujidhalilisha ambayo baadaye wanajutia. Wengi wanaingia gharama juu ya uwezo wao ili kudhihirisha ukubwa wa mafanikio ambayo hawana. Wanaishia kwenye madeni na lazima baadaye watarudi chini waanze upya. Aina ya pili, kuna ambao wamepata utumwa kitaaluma, yani career stuck. Hawa ni watu ambao kuna kazi wanafanya ila imegeuka utumwa kwa sababu moyoni hamu ya hiyo kazi ilishaisha, ila hawajui wafanye nini ili kujikwamua. Wapo ambao mwanzoni waliipenda sana hiyo kazi na wengine tangu mwanzo walikuwa wanajishinikiza tu. Wengine madeni yamewazidi na wanaishi maisha ya gharama ambayo mshahara wa mwezi moja tu ukikosekana hawawezi kumudu kabisa maisha. Wengi wao kila siku wanalaani tu hiyo kazi na hawaoni future. Aina ya tatu, utumwa wa uhusiano. Hii inahusisha watu ambao wako kwenye uhusiano ambao hawana furaha kabisa, na wengi huamini mambo yatabadilika yenyewe. Kuna ambao tangu wanaingia kwenye uhusiano huo walijua sio sahihi, ila kuna mazingira yaliyowalazimisha, na kuna wengine mambo yamebadilikia njiani. Watu hawa kila wanapokumbuka uhusiano wao wa nyuma wanatamani kuwa peke yao. Kuna ambao upendo haupo tena, na wengine hadi wanateswa kihisia na kimwili kila siku. Aina ya nne, utumwa wa dhamira, yani consciousness slavery. Hawa ni wale ambao wanaishi wakifanya vitu ambavyo dhamira yao inawasuta kila wakati. Wamejikuta wameingia kwenye maisha ya kufanya mambo ambayo hawataki ila wanalazimika tu. Hawana furaha kwa sababu kila siku dhamira inawasuta kuhusu wanachokifanya. Bila kujali uko utumwa aina gani. Kumbuka, hakuna mtumwa anayetoka utumwani kwa kutamani au kusubiri kuonewa huruma. Kuna mambo mawili ambayo unaweza kuyafanya. Moja, tafuta mshauri haraka.
ili akusaidie mbinu za kutoka hapo ulipo, ili mambo yako yasiendelee kuharibika. Pili, tafuta kitabu changu cha Ishi Ndoto Yako. Ndani yake kimeeleza kwa undani unavyoweza kuishi maisha unayotaka nje ya utumwa. Usighairishe, chukua hatua leo. Mwandaji wa makala haya ni Joel Nanauka. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.